Kuoa au kuolewa na mtu wa imani nyingine. Vijana mpo hapa, si ndio? Na mnisikilize vizuri, na wazazi wenye watoto mnisikilize vizuri. Shetani anafanya nini? Anatumia mbinu zipi? Mbinu nyingine, anatengeneza mazingira akupe mume au mke kutoka kwenye imani nyingine. Kumbuka, Mungu ndiye mwanzilishi wa imani tulionayo. Haiwezekani mwanzilishi wa imani tulionayo akatengeneza kanuni au akakupa mbinu za kuvuruga kile alichokianzisha. Haiwezekani. Kwa hiyo ukiona chochote kinakuja kwenye maisha yako kinacholenga kukuondoa kwenye kile alichokianzisha Mungu, hicho si cha Mungu. Kwa hiyo kama una mchumba ambaye ni wa imani nyingine, kaachane naye baada ya hapa. Kwa hiyo shetani anatumia mbinu zipi? Anakutengenezea mazingira yatakayokufanya upate mtu wa imani nyingine. Sasa si kila kwenda kwenye imani nyingine kutavuruga imani yako, lakini asilimia 60 mpaka 80 ya Wakristo walio wengi wao wanapotea, wao wanakuwa wajanja kuliko sisi. So wale wengine wana misimamo sana kwenye imani zao kuliko huku ndani. Mimi sijui shida ni nini, lakini wale wengine ni wachache sana. Unasikia amekuja kanisani ni mara chache sana, unasikia ameokoka, amempata Yesu ni mara chache sana. Wengi ndio wanageuzwa, wanaenda upande wao. Na mimi habari ya imani hapa sizungumzi habari ya dini, nazungumza habari ya kumheshimu Mungu, kumtambua Yesu Kristo ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwamba bila yeye hakuna njia. Yeye ndiyo njia, kweli na uzima. Hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akaenda kwa Baba bila yeye, Yesu Kristo. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye hajui heshima ya Yesu Kristo kwenye imani, ndio anayemzungumzia, ni mtu wa imani nyingine. Si swala la mapenzi yako au kile unachokitaka, ni swala la imani yako kwanza, kabla ya mapenzi yako, kabla ya upendo ulio nao. Sasa kwa mfano, ukisoma Biblia hapa, kile kitabu cha Wakorintho, kwa Kumbukumbu la Torati, pale pale Kumbukumbu la Torati sura ya 7, Kumbukumbu la Torati sura ile ya 7 mstari wa kwanza hadi wa 14. Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa kwanza hadi wa 14, hadi wa 4. Biblia inasema hivi: Bwana Mungu atakapokutia katika nchi uendayo kuimiliki, atakapoyang'oa mataifa mengi watoke mbele yako, Mhiti na Mgirgashi na Mwamori na Mkanaani na Mperizi na Mhivi na Myebusi, mataifa 7 makubwa yenye nguvu kukupita wewe. Wakati Mungu wako atakapowatoa mbele yako, nawe utawapiga wakati huo, ndipo waondoe kabisa. Usifanye agano nao wala kuwahurumia, wala usioane nao. Binti yako usimpe mwanawe mume, wala usimtwalie mwanao mume binti yake, kwa maana atamkengeusha mwanao mume asinifuate, ili wapate kuabudu miungu mingine. Ndipo itakapowaka hasira ya Bwana juu yenu, naye atakuangamiza upesi. Mungu alipowachukua wana wa Israeli akawaambia, nawapeleka katika hili taifa. Mkienda kwenye ile nchi mtakuta watu wengine, lakini kawaida ya wale watu wanaabudu miungu mingine. Kwa hiyo mtakapoenda kule, nawapa utaratibu wa namna ya kuishi. Utaratibu mmojawapo, hakikisha mtoto wako humpi, kama ni mtoto wa kike asiolewe Na mwanaume wa taifa lile. Lakini pia kama ni mtoto wa kiume asimchukue mtoto wa kike wa mtu ili amuoe. Anawaambia kwa nini? Ni kwa sababu atamkengeusha mwanao asinifuate. Maana yake atafuata tabia za miungu ya wale watu. Mimi sijui hata kama mnanielewa. Kwa mfano, ukisoma Wafalme wa Kwanza sura ile ya 11. Wafalme wa Kwanza sura ya 11. Ngoja tuangalie story ya Mfalme Suleiman. Wafalme sura ya 11 mstari wa kwanza, tusome ule mstari wa kwanza hadi, nitachagua mistari michache hadi mstari wa 11, nitachagua mistari michache. Mfalme Suleiman akawapenda wanawake wengi wageni pamoja na binti yake Farao, wanawake wa Moabi na Waamoni na Waedomi na Wasidoni na Wahiti na wa mataifa aliyowaambia wana wa Israeli, msiingie kwao wala wasiingie kwenu, kwa kuwa hakika wataigeuza mioyo yenu kuifuata miungu yao. Labda niulize, ni wazazi wangapi ambao wangetamani watoto wao waolewe na mtu wa imani nyingine? Wangapi? Ni wangapi wangetaka waolewe na mtu wa imani nyingine? Haya, kwa nini? Lakini wakati mwingine wazazi wanakataza watu, lakini hawajui kwa nini wanawakataza. Sasa hii ni habari ya Suleiman. Mungu alimwambia, Bwana, mimi nimewaambia msiende kwao wala wasiende kwenu. Suleiman, Biblia inasema akawaoa wanawake wengi. Mnajua habari ya Suleiman, akaoa wanawake wengi. Lakini Biblia inasema kilichomfanya Suleiman ni kitu gani? Suleiman akasema, Suleiman akaambatana nao kwa kuwapenda. Kwa hiyo kilichomvuruga Suleiman ni ule moyo, ni ule mapenzi aliyokuwa nayo kwa wale watu, upendo. Biblia inasema maana ikawa Suleiman alipokuwa mzee, wake zake wakamgeuza moyo wake afuate miungu mingine, wala moyo wake haukuwa mkamilifu kwa Bwana Mungu wake kama moyo wa Daudi baba yake. Kwa nini aligeuzwa moyo? Ni kwa sababu alikaribisha wanawake ambao walikuwa wanatoka kwenye imani nyingine, wakaja na nguvu za miungu ndani yao, ikayeyusha kile kitu alichokuwa nacho ndani yake. Kitu cha ajabu kabisa ambacho Suleiman alifanya, akawa mmoja kati ya wafalme ambao wameanza kujenga madhabahu za kipepo kwenye familia yao, kitu ambacho Daudi baba yake hakufanya. Biblia inasema Suleiman hakuwa mkamilifu kama Daudi baba yake. Unaweza ukaelewa, Daudi ambaye alikuwa anapigana vita, anaua watu. Daudi ambaye aliwahi kumchukua mke wa mtu kwa kumua mtu kwa hila. Daudi ambaye kuna wakati hakutii maagizo ya Mungu. Lakini Biblia inasema Suleiman hakuwa mkamilifu kama Daudi baba yake. Maana yake hiki kitu alichokifanya Suleiman ni hatari hata kuliko vile ambavyo Daudi alivifanya, cha kutoka kwenye imani yako kwenda kwenye imani nyingine kwa sababu ya kuoa au kuolewa. Sasa kile kitabu kina lakini kitu kinachofanyika hapa ni kitu gani? Kuna wakati mwingine hupendi, lakini kuna kitu kinaitwa miungu ya familia. Kwa hiyo adui anafanya kitu gani? Anatumia kitu kinachoitwa miungu ya familia kukuchagulia nani wa kuolewa naye, nani wa kumuoa. Kwa hiyo adui anatumia miungu ya familia au madhabahu za familia. Kwa mfano, ukisoma kile kitabu cha Wafalme wa Pili, kwa mfano Wafalme wa Pili sura ya 17 mstari wa 26. Kwa mfano Wafalme wa Pili sura ya 17 mstari wa 26, Biblia inasema hivi. 26, Biblia inasema hivi: Au tuanze mstari wa 25. Basi ikawa wakati ule walipoanza kukaa huko, hawakumcha Bwana. Kwa hiyo Bwana akapeleka simba kati yao, nao wakawaua baadhi yao. Kwa hiyo wakamwambia mfalme wa Ashuru wakasema, wale wa mataifa uliowahamisha na kuwaweka katika miji ya Samaria hawaijui kawaida ya Mungu wa nchi. Kwa hiyo amepeleka simba kati yao, na tazama wanawaua kwa sababu hawaijui kawaida ya Mungu wa nchi. Kule Samaria walichukuliwa watu, mfalme wa Ashuru alichukua watu akawapeleka Samaria. Wale watu wa Samaria wakaanza kuabudu miungu mingine. Biblia inasema Mungu wa nchi akakasirika, akatuma simba akaua baadhi yao. Kwa nini? Kwa sababu alikasirika. Mungu wa nchi ni Mungu ambaye amekabidhiwa kutawala eneo fulani la kiroho. Ni Mungu ambaye ana madhabahu mahali fulani ndipo anapofanya kazi yake. Kwa hiyo yule Mungu akikabidhiwa ile madhabahu, anahakikisha yoyote anayekuja kwenye ile madhabahu anakuja kusapoti ile madhabahu, sio kuja kuvuruga utaratibu ulioko kwenye ile madhabahu. Kwa hiyo kinachotokea ni kitu gani? Kwenye familia kuna familia ambazo kuna madhabahu za kipepo. Kwa hiyo adui anachofanya, anahakikisha mtu yoyote atakayeolewa kwenye hiyo familia hana kitu cha Mungu ndani yake. Atahakikisha ana kitu kinachofanana na ile madhabahu, ili kusudi akija kwenye ile familia asije akawa sababu ya kuvuruga taratibu za miungu ya ile familia. Ndio maana ukiwa Mkristo, watu wengi sana akitaka kuolewa unakuta anapigwa vita kuolewa kwenye familia fulani, sababu hazieleweki, lakini unakuta ni kwamba kwa sababu Mungu wa familia, kawaida ya madhabahu zina kawaida ya kuwasiliana. Kwa hiyo wanaona kabisa akija yule pale, hiki kaja akaendeleza hiki tulichonacho kama familia. Ndio maana wengine wanakataliwa, akienda kutambulishwa mtu ana sura nzuri, lakini wazazi wanaanza kusema sura yake ina shida mahali. Sasa wazazi, sura inawaumiza nini wakati kijana ndo anaoa? Sisi tu hatuelewi. Wanaunganisha matukio na matukio na matukio ambayo kwa jinsi ya kawaida unaweza ukaamini kwamba ni kweli, lakini kumbe wameshaona kabisa kwamba huyu mtu akija kwenye hii nyumba atasimamisha hii nyumba wamtukuze Mungu aliye hai. Kwa hiyo adui anachohakikisha, anapambana na vijana kwenye kuoa na kuolewa, ili kusudi vile ambavyo adui amevipanda kwenye ile familia uwe ndo mfumo wao wa maisha siku zote. Sijajua kama mko hapa. Mimi siharibu mipango ya mtu. Kama mlipanga kufunga harusi mwezi huu, nyie endeleeni na utaratibu wenu. Lakini sisi tunasema tu kile ambacho Mungu anaweka ndani ya mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama ulikuwa umeshaanza michango, usikate tamaa. Wewe ona namna ya kufanya, jiongeze. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakutana na upinzani ambao sio wa kawaida. Wakati mwingine ni wa kawaida, lakini sio wa kawaida. Ni kwa sababu umebeba kitu ambacho ndani yake kinafahamika kabisa ya kwamba kitavuruga taratibu. Ndio maana ukiangalia watu wengi ambao wamekaa na uchawi haukuwa wa kwao, ulikuwa ni watoka wazazi wao huko nyuma, wanabebeshwa na wanahakikisha anayejaribu kukataa wanaweza wakamfanya hata akawa kichaa. Ni kwa nini? Ni kwa sababu kawaida ya Mungu wa nchi hawezi akahakikisha ya kwamba imani, anahakikisha imani yake inakomaa. Ule utaratibu aliotengeneza, ile madhabahu alionayo, hatahakikisha inakuwa hatua kwa hatua.
Inawezekana ni Mkristo anaingia anapingana na kile kitu. Sasa kuna mawili, anaweza akaja kwenye familia huku alikotoka amekuja na madhabahu za kipepo. Kwa hiyo ule upinzani wakati mwingine ni upinzani wa kimungu kabisa, lakini anaweza akaja amebeba madhabahu ya Mungu aliye hai, hataki kuletwa kwenye hii familia. Ule upinzani ni upinzani wa kipepo. Na kuvuka hapa ni kazi, panakuwa pagumu. Ndio maana wengine wakienda kutambulishwa hawarudi tena, wameenda wapi hata ieleweki. Wengine wanatoa nusu mahari, akishatoa mahari harudi tena. Vitu vingine ni vitu vya kiroho, na unakuta ni matukio ya mfanano, ni mtu wa kwanza, mtu wa pili, watu pengine wanne watano hawajawahi kurudi, familia ile ile. Ukiona namna hiyo, lazima ujikague kiroho, mna shida gani? Kwa sababu lazima kutakuwa kuna shida mahali, kwa sababu haiwezekani watu wanne, watu watano wote kwa pamoja, wote kwa pamoja, haiwezekani, kutakuwa kuna shida mahali. Kwa mfano, ukiangalia kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, Mungu aliwaambia kitu cha ajabu. Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa 28. Mwanzo sura ya kwanza ule mstari wa 28, Biblia inazungumza inasema hivi. Mwanzo sura ya kwanza 28. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na kadhalika na kadhalika. Anawaambia, akamwambia zaeni mkaongezeke. Kawaida ya imani, imani lazima ikue kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, ikue kwenye namba ya watu kuongezeka, lakini pia ikue kwenye viwango vya watu kukua kiroho. Haleluya! Sasa kinachotokea ni nini? Shetani anahakikisha okay, kwa mfano upande wa pili wa imani zingine, wao wanaamini ya kwamba ili imani yetu ikue na kuongezeka, tunatakiwa tuoe wake watatu, tuzaliane kwa wingi ili kusudi imani yetu ikue. Ndio ufunuo wao, zaeni mkaongezeke. Lakini upande huu sisi tunaamini watu wanatakiwa waongoze sala ya toba, waokoke waje kwa Mungu, moja. Lakini mbili, watu wazaliane waongezeke. Sasa swali langu, kama watu kutoka kwenye hii imani wanaenda upande mwingine, wanazaliwa upande ule, wanaongezeka, wanakuwa upande ule, imani yetu huku inakuwa kwa namna gani? Maana yake haitakuwa, haitaongezeka. Upande mwingine wao wanajua wanachotakiwa kukifanya, na ndio maana wakati mwingine kwa Wakristo pia tatizo la kupata watoto linakuwa na shida, kwa sababu adui anajua kila kinachotoka kwa huyu mama, kila kinachotoka kwa huyu baba, vyote vinaletwa kwa Mungu aliye hai. Ni malimbuko ya Mungu katika Kristo Yesu. Anajua watakaozaliwa kwenye nyumba hiyo wote wataishiriki katika kukuza imani ya Mungu aliye hai. Kwa shetani anachofanya, anapambana na uzao wa huyo mtu ili kusudi asiongezeke, imani isikue, kwa sababu yupo kazini ili kuharibu au kuua au kuvuruga kabisa imani tulionayo isikue. Kwa hiyo anapambana na uzao. Kuna watu wanakosa watoto si kwa sababu wana shida ya maumbile, lakini ni adui yuko kazini. Sasa shida tulio nayo, labda nikwambie jambo hili, mwambie mtoto wako pia, imani isikuchagulie mtu wa kuoana naye. No, upendo usikuchagulie mtu wa kuoana naye. Imani ikuchagulie, sio upendo. Hata ukitaka nikosoe, lakini si swala la napenda nini, ni swala la Mungu anataka kitu gani, kwa sababu unapoona wewe unaishia leo, Mungu anaona miaka 10, 20 mbele kwenye maisha yako.
Kwa hiyo chochote Mungu anachokuchagulia, anakuchagulia si kulingana na mazingira ulionayo leo, anakuchagulia kulingana na anakuona wapi huko mbele. Kwa hiyo utakapojichagulia kwa sababu ya mapenzi, maana yake unajitafutia uharibifu wa imani yako, lakini pia na uharibifu ya imani ya Mungu aliye hai katika Kristo Yesu. Kwa hiyo si swala la nimependa nini, si swala la ninataka nini, si swala la huyu ndo ninayempenda. Ni swala la imani yako kwanza kabla ya haya mambo mengine. Ukisoma kwenye Biblia, Suleiman aliambatana nao kwa kuwapenda. Kwa hiyo mapenzi ndio ambayo yalimfanya Suleiman akatoka kwenye mstari, na ndicho ambacho kinafanya watu wengi watoke kwenye mstari, hususan vijana wa Kikristo. Hatuna ile nidhamu, hatujui ya kwamba kuna watu wamegharamia imani tulio nayo mpaka siku ya leo. Asubuhi nilikuwa nakwambia, Paulo anasema kwa Wayahudi nilipigwa viboko 40 kasoro moja, lakini nimeenda gerezani, nimefungwa, nimepita kwenye maji, kwenye hatari za maji usiku. Wakati mwingine tumepata hatari za kwenye mashua, tumekaribia kuzama wakati mwingine, lakini mwisho wa siku anasema nimevipiga vita vilivyo vizuri, imani nimeilinda, kwa sababu yalikuwa ni mapambano ya kutetea na kupigania imani. Aligharamia vitu vingi sana kwenye maisha yake ili kupigania imani ambayo leo hii huoni thamani yake, unaichukulia tu kawaida kawaida, unaona tu ili mradi nipate watoto, ili mradi nipate mume, lakini ufikirii kwa ukubwa wa imani ambayo kuna watu waliingia gharama mpaka tukaipata leo, tumetulia tunazungumza namna hii. Lakini si hivyo tu, kuna watu kwenye Biblia walikaangwa kama viazi kwa ajili ya imani. Ukisoma historia ya kanisa utagundua kuna watu walipoteza vitu vyao kwenye maisha yao kwa sababu ya hii imani. Walikuwa wanapigania kitu gani? Imani. Sasa leo tunakaa, lakini tunavyokaa inaonyesha namna ambavyo hatuna thamani. Ilimgharimu Yesu kupoteza uhai wake kwa ajili ya imani tuliyo nayo, lakini hatuoni. Biblia inasema jicho lako likikukosa ni bora uling'oe kuliko jicho lako lisababishe ukapoteza imani ulio nayo. Anajaribu kuonyesha thamani ya imani tuliyonayo ni thamani ya kiasi gani, kwa sababu huwezi ukainunua kwa pesa yoyote. Kwa maana anasema sikuja kuleta amani duniani, bali upanga kati ya mtu na ndugu yake. Hazungumzi habari ya vita, haisemi upigane na ndugu yako. Anajaribu kusema usijaribu kubageni swala la imani yako na mahusiano ya watu wengine. Imani yako lazima ujitahidi kuisimamia kwa gharama yoyote. Sasa shetani anachofanya ni nini? Anakuletea mtu wa imani nyingine ili kusudi uone naye, lakini anachofanya ni kitu gani? Analenga kitu gani? Analenga kupooza au kuua imani yako, kwa sababu watu hao wawili haiwezekani wewe unasali Jumapili, yeye anasali siku fulani ya wiki, alafu mkaenda kwa pamoja. Wawili hawawezi wakaenda pamoja isipokuwa wamepatana. Kwa hiyo shetani anachofanya ni kitu gani? Anahakikisha ili muishi kwa amani kwenye ndoa yenu, aidha mmoja apoe kiroho au aache kabisa huko anakoenda, ili muweze kuishi kwa imani, ambacho ndicho atakachokuwa anakitafuta. Kwa mtagombana sana mpaka mmoja aseme sasa inatosha, nitaungana na wewe. Na shida tulio nayo ni kwamba wengi wanajipa moyo kwamba bwana, mimi nikiwa naye huyu nitambadilisha tu. Kwa mfano kile kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 7. Ona Paulo anachosema. Wakorintho wa pili sura ile ya 7. Wakorintho wa pili, wa kwanza, Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa 12 na wa 16. Biblia inasema hivi: lakini watu wengine nawaambia mimi, wala si Bwana. Paulo anasema nawaambia, haya ni mawazo yangu na sio mawazo ya Mungu.
Ya kwamba iwapo ndugu mmoja ana mke asiyeamini, mke huyo anakubali kukaa naye, asimwache. Kwamba Paulo anasema, jamani, mimi nasema, si Mungu anasema, ni mimi Paulo anasema, kama mtu ana mke ambaye hamwamini Mungu lakini anakubali kukaa naye, asimwache. Na mwanamke ambaye ana mume asiyeamini na mume huyo anakubali kukaa naye, asimwache mumewe. Hivyo hivyo kwa upande wa mama, kama una mume ambaye hamwamini Mungu lakini anataka kukaa na wewe, usimwache. Alafu anasema kwa maana yule asiyeamini hutakaswa katika mkewe, na yule mke asiyeamini hutakaswa katika mumewe. Kama isingekuwa hivyo, watoto wenu wangekuwa si safi, bali ni watakatifu. Lakini yule asiyeamini akiondoka na aondoke, hapo huyo ndugu mume au mke afunguki. Lakini Mungu ametuita katika amani. Kwa maana wajuaje, mstari wa 16 ndio msisitizo leo. Kwa maana wajuaje wewe mwanamke kama utamwokoa mumeo, au wajuaje wewe mwanamume kama utamwokoa mkeo? Paulo ameishia hapo. Anasema jamani, huwezi jua nani atambadilisha mwenzake. Sasa kuna namna ya kubadilisha. Unaweza ukabadilisha ukawa mzuri, unaweza ukabadilisha ukawa mbaya. Na huo ni ushauri binafsi wa Paulo. Kwa hiyo na wewe unachotakiwa, kama Mungu amekupa mtu wa namna hiyo, hakikisha kwanza umejithibitishia pasipo na shaka ya kwamba ni Mungu amekusemesha. Kama huna uhakika, ni bora uchelewe kuliko uende namna hiyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimemaliza.